Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika viwanja hivi. Lengo na kusudi kubwa kufika hapa ni kwa ajili ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaka wanakuita nani?
Vincent Wesonga,
Vincent Wesonga. Asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike Muislamu. Vincent Wesonga, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza hivi, kwa mujibu wa mafunzo ya dini ya Kikristo, wanga wanasema viongozi wote wanatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa sijui kwa Uislamu iko hivyo ama iko tofauti kidogo.
Yeah, anayempa uongozi Mwenyezi Mungu anampa uongozi amtakaye. Viongozi wanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na watu wakiwa waovu wanapewa kiongozi muovu. So imani ya Uislamu tunajua hivyo, uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile utajiri unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu hajakuandikia kuwa utakuwa kiongozi, huwezi kuwa kiongozi. Ya, Mungu ndiye anakujalia. Lakini sasa kuna viongozi ni majukumu makubwa sana unapopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu lazima kiongozi ataulizwa kwa wale aliokuwa akiwaongoza. So viongozi tunaamini wanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah ndio anawachagua viongozi awatakao. Yeah.
Ndivyo. Na kidogo tu nifikirie swali lingine.
Una swali lingine? Na wewe unaenda kanisa gani? Unashiriki kanisa gani?
Pentecostal.
Pentecostal. Pentecostal kwanza sio kanisa. Pentecostal ni siku, sio kanisa. 2:1 kitabu cha 2:1 kitabu cha Matendo ya Mitume. Pentecostal sio kanisa, ni siku. Sasa mwenye alikwambia Pentecostal ni kanisa, kwanza alikukosea. Unaona, yani ile beginning yako umeanziwa na kudanganywa. Pentecostal sio kanisa. 2:1 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekosto.
Sikiza, hata ilipotimia siku ya Pentekosto, ilikuwa ni siku, sio kanisa wala sio dini. Unapata vizuri eh? So kwanza ulidanganywa, ni siku. Hata ilipotimia siku ya Pentekosto. Pentekosto ni siku. Sasa wewe unachukua jina la siku unabandika, unasema ndio kanisa lako. Yaani sawa sawa uchukue jina la Monday useme sasa kanisa yangu inaitwa Monday. Hapana. Unajua tatizo sio kupenda kwenu. Wale viongozi ambao wanawaongoza hawawafunzi vizuri namna mnavyotaka kuwa mnakaa na namna dini inavyofundisha. Unapata vizuri eh? So wao wanakuja tu wanawekea, wanaonyesha hivi. Hebu nipe Qur'ani hapa. Wao wanakuja tu wanawekea, hebu nifungulie Sura Bakara Qur'ani 2:130. Sikiza vizuri. Acha nikupe vitu ambazo hizi vitu huwezi pata kwa mwingine mpaka kwa Waislamu. Qur'ani 2:130. Sikiza habari Mwenyezi Mungu anazozungumzia kuhusiana na Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu?
Kwanza tunaulizwa katika wanadamu, ni nani atakayejitenga na mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam? Ni nani huyo atakayejitenga na mila ya Nabii Ibrahimu?
Isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Ni mtu anaitia nafsi yake katika upumbavu, ndio huyo mtu atajitenga na mila ya Nabii Ibrahimu, anaitia nafsi yake katika upumbavu. Malizia.
Na kwa yakini, sisi tulimteua yeye katika dunia na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Na kwa yakini
Na Mola wake alipomwambia nyenyekea.
Sikiza, Mwenyezi Mungu alimwambia huyu Ibrahimu nyenyekea.
Silimu.
Yaani wewe Ibrahimu silimu.
Maana yake kunyenyekea, kusilimu. Ibrahimu anaambiwa silimu. Sikiza habari.
Alinena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Yaani alisema amenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote, maana yake akasilimu yeye Nabii Ibrahimu. Malizia.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe na pia Yakubu.
Sikiza, Ibrahimu aliwahusia wanawe, alikuwa na watoto wake Ibrahimu, si unajua hivyo? Aliwahusia kitu gani?
Pia Yakubu.
Na Yakubu pia akawahusia wanawe. Yakobo unamjua, ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuletieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
Enyi wanangu, hakika Sikiza, wanaambiwa hawa Ibrahimu, watoto wa Ibrahimu, Ismaili na Isaka na watoto wa Yakobo, wanaambiwa wasikufe isipokuwa wamekuwa nani?
Waislamu.
Waislamu. So hawa manabii walikuwa wanawafunza watu wawe Waislamu. Teremka chini usikie.
Je,
Mlikuwapo?
Mlikuwepo yalipomfikia Yakubu mauti?
Watu wanaulizwa Yakubu sasa huyu ambao Banu Israeli wametokana naye, wanaulizwa, je, mlikuwako wakati mauti ilimfikia Nabii Yakubu alayhi salam?
Akawaambia wanawe,
Alipowaambia wanawe,
mtamwabudu nani badala yangu?
Anawauliza mtamwabudu nani badala yangu?
Wakasema, tutamwabudu Mungu wako na Mungu wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Isaka, Mungu mmoja tu, na sisi tumesilimu kwake.
Na sisi tumesilimu kwake. Maanake watoto wote wa Yakubu walisema tumesilimu kwa Mwenyezi Mungu, maanake Waislamu. Sasa wewe kinachokuzuia kuwa Muislamu nini haswa, wakati manabii wote wamekuwa ni Waislamu? 3:67 Qur'ani, Ibrahimu mwenyewe habari zake ziko, hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Maana kwa sababu Mayahudi walikuja baada ya Ibrahimu alayhi salam kuondoka. 3:68 Qur'an, Suratu Ali Imran. Sije ukastuka stuka, mimi nakupa elimu ambayo hautaipata mahali pengine. Manake sehemu nyingine 3:68 67 Qur'an. Twende tu. Suratu Ali Imran 3 67. Rudi nyuma kidogo, ni hapa 67 hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ibrahimu hakuwa Yahudi. Makana Ibrahimu Yahudiyan.
Wala Mkristo.
Wala Ibrahimu hajai kuwa Mkristo katika maisha yake yote, kwa sababu wakati wake hamna hata Ukristo. Sikiza habari. Lakini huyu Ibrahimu Alikuwa mwongofu.
alikuwa mwongofu. Muislamu.
Alikuwa Muislamu huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sasa wewe kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Ndio nashangaa. Kwa sababu wewe usauona ukweli ndio huu, lakini hutaki kufuata ukweli. Na ujue kifo chaja, na kifo kinakuja kwa ghafla. Kinamchukua yeyote, kinamchukua mkubwa, kinamchukua mdogo, kinamchukua mcha Mungu, kinamchukua muasi, kinachukua yeyote ambayo yuko katika hii ardhi. Na hii dunia, hata ukipewa hii dunia iwe yako yote, bado utaiacha, utaondoka. Kitakacho kusaidia ni amali nzuri ulizofanya, maanake ulikuwa Muislamu na ukafanya vitendo vizuri, hapo ndio utakuwa umeokoka na moto wa Jahannam. Lakini unauona ukweli ndio huu, kisha unaukataa ukweli, basi Mwenyezi Mungu atakutia motoni bila kujali. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka moto wa Jahannam kama adhabu ya kuadhibu wale ambao walikadhibisha na walikataa maneno ya ukweli. Sasa chance ni yako, ni ima uchague ukweli ama ubaki hivyo hivyo.
Wacha nifikirie swali lingine.
Inshallah. Nafasi yako, wewe nenda fikiria, usiwe na wasiwasi, tulia tu. Haya, karibu kaka. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Wewe wanakuita nani? Kumbushe.
Naitwa Martin.
Martin, asante sana. Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Leo ungekuwa na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi ningependa kuuliza nyinyi.
Naam.
Mbona wakati umeenda kusali huwa mnatoa viatu ama mnainama chini? Mbona tu msali mkiwa mmesimama?
Kawaida ama muinue mikono?
Sasa hapo kwanza umeinjika maswali mawili pamoja. Kwa nini tusipeleke uso? Kwa nini tunatoa viatu? Na pili, kwa nini tuna peleka uso chini? Kwanza Qur'an nasemaje? 5:6 Qur'an. 5:6 Qur'an. Natoa kwa sababu tunatawadha. Kuna kutawadha na sehemu tunapoenda ni sehemu ambao tunaozungumza na Mwenyezi Mungu. Maanake sehemu takatifu. Tunaongea na Mungu, sio sehemu ya mzaha mzaha, hapana. Nasikia? Chukua 5:6 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
enyi mlioamini, Tunaosha mpaka miguu. Sasa huwezi osha mguu ukiwa na kiatu. Ama wewe unaweza oga mguu ukiwa na kiatu?
Hapana.
Ndio inabidi tunatoa, kwa sababu sala kuna vitendo. Sasa tunatoa viatu. Tukitoa viatu tunaenda kuongea na Mungu. Mahali tunaongea na Mungu ni mahali patakatifu, na manabii walipokuwa wakiongea na Mungu tunaambiwa kwa sababu sehemu takatifu walikuwa wanafanyaje? 20:12 kitabu cha Qur'an. 20:12. So ni sehemu ambayo tunaenda kuongea na Mungu, ndio kwanza tunajisafisha mwili wa nje, tunakuwa wasafi. Sasa tukienda pale tunazungumza na Mwenyezi Mungu. That's why tunatoa viatu. Alafu ya kusujudu naja kwa hiyo sasa 20:12. Suratu Taha 20:12. 20:12 Qur'an inasema
20:12 nasema Bismillahirrahmanirrahim. Hakika mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, kwani upo katika bonde takatifu la Tuwa.
Unasikia? So unapozungumza na Mungu ndio akaambiwa toa viatu vyako miguuni mwako kwa sababu uko katika sehemu takatifu ambayo unazungumza na Mwenyezi Mungu. So kutoa viatu katika Uislamu ni heshima kwanza ya kumheshimu Mungu, kwa sababu viatu vinakanyaga najisi nyingi sana barabarani. Unaona? So wakati unaenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu inabidi utoe viatu vyako kwa ajili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. That's why unaona tuna respect Mungu na tunafanya hivyo. Sasa kupeleka uso chini ni sheria, sio sisi ambao tumejitungia. 22:77 Qur'an. Nimekueleza tu, sitaki kujirudia. Nimekueleza upumzike pale na ukichoka ndio hivyo. Haya, sikiza habari. 22:77 Qur'an. 22:77 ni sheria ya kupeleka uso chini, ni sheria. Ndio wakati tunaabudu Mwenyezi Mungu anatuelezaje?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, rukuuni.
enyi mlioamini, Ni sheria, tunaambiwa wakati tunaabudu tunarukuu hivi, ndio unasikia tunasema Allahu Akbar.
Na sujuduni.
Na tunasujudu. Ni sheria kusujudu, sio sisi ambao tumejitakia, hapana. Mungu ametupa sheria, tunasujudu, maana yake tunapeleka uso wetu chini, ni sheria Mungu ametueleza. Malizia.
Mola we sujuduni na abuduni Mola wenu.
Tunaambiwa wakati tunasujudu ndio tunamwabudu Mwenyezi Mungu Mola wetu. So unapotuona msikitini tukifanya hivyo, si ati mashehe walikaa chini wakaamua, hapana. Au kiongozi kwa msikiti akaamua, hapana. Mwenyezi Mungu ndio aliamrisha manabii na akatuamrisha sisi. So ndio tunafanya hivyo kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kunaye nabii mwenye ako katika Quran ambaye aliomba na jinsi, yani alisali vile mnainamishanga kichwa chini.
Kabisa 48:29 Quran, Muhammadun Rasulullah. Yako wako. Maana sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sikiza, alifanya ibada hivyo. 48:29 Quran. Chukua hii ndio uende haraka haraka kufungua. Unajua kufungua ndio hivyo. Inakuwa hii kidogo imetumika tumika, inafunguka haraka haraka. 48:29 Quran. 48:29 Quran. 48:29 Quran. 29. Muhammadu Rasulullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza sasa, huyu ndio nabii tunazungumzia, namna alikuwa anafanya ibada na sisi tunafanya.
Na walio pamoja naye,
na walio pamoja na huyu Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona
huyu Muhammad na wafuasi wake
wakiinama kwa kurukuu,
tena wanarukuu namna hivi, Allahu Akbar.
Na kusujudu pamoja,
na wanasujudu pamoja, maana yake wanapeleka nyuso zao chini pamoja, hakuna anayebaki nyuma, kwa sababu Mtume Muhammad ndio mwalimu wetu, ndio alikuwa anafunza maswahaba. Sikiza habari,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu,
wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, alama zao Ukiangalia katika nyuso za Waislamu utaona kuna alama.
na radhi yake, na alama zao zi katika nyuso zao. Kwa taathira athari ya kusujudu,
kwa ajili ya athari ya kusujudu, kwa sababu unaguzisha uso kila siku chini, sasa inatokea hiyo athari.
Huu ndio mfano
Huu ndio mfano wao wa hawa Waislamu na manabii wao katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam alikuwa akifanya hiki kitendo.
katika Torati,
Malizia.
Na mfano wao katika Injili,
na mfano wao katika Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, wanapeleka nyuso chini. So ni desturi ya manabii kufanya hivyo, na wafuasi wa wale manabii lazima kufanya hivyo.
Hiyo ndio ilikuwa tu swali yangu.
Umemaliza eh? Karibu sana. Ubarikiwe, Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Manake kama swali imefika hivyo, haya kaka, nafasi ya kwako ipo. Haki ikifika ndio hivyo. Amnanga kona kona, mimi wananiita Salim, wewe sijui nikumbushe jina.
Hilary.
Eh?
Hilary.
Hilary. Asante sana. Wewe Muislamu au Mkristo?
Pagan.
Eh?
Pagan.
Pagan. Karibia hapa. Mbona unakimbia sana? Karibia hapa, usiwe na wasiwasi. So wewe unasema wewe ni mpagani?
Like yani interest za church ziliisha tu.
Eh?
Interest za church ziliisha.
Oh, yani interest ya kwenda kanisani iliisha. Na sio wewe tu. Mimi nimetoka hapa sehemu ya Mount Kenya. Na hiyo area nikikuambia vijana wengi, nikizungumzia vijana maanake wasichana na wanaume. Vijana wengi kuanzia 25 years mpaka 35 hawaendi kanisa siku hizi hapa Mount Kenya. Wamerudi katika mambo ya kimila. Sasa mimi nami niko na kazi ya kuingia pale nikiwaleta katika Uislamu pole pole, kwa sababu huko wasaona kuna kizuizi vyenye wewe uliona. Sasa injika swali. Unajua, acha nikuambie kitu moja. Usiwahi danganya mtu. Ukidanganya mtu utamdanganya kwa muda mdogo, lakini atakuja kujua ukweli, na ukweli akijua we utakuwa mashakani. Ndio mzungu anasema you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. That's the problem ambayo ilitokea. Watu wengi walioaminishwa hapa kuna hii kuna hii, wakati wameamini wakakuja kufanya research kwa sababu ni wasomi, wakaondoka. Saa hii naongea na wewe hivi, Italy, mahali ambapo Roman Catholic ilikuwa imeshika almost 90%, saa hii Catholic wako 60%. Uislamu unapanda Catholic unapanda kupanda hapo Rome. Ingia Uingereza, Uislamu unakuwa Uingereza kukua, kwa sababu mzungu pia ni mtu ako ni intelligence kidogo, anaposomeshwa kitu anachukua vitabu anasoma. Na ndio unaona watu wengi wanaogopa kuwafundisha watu dini zingine, isipokuwa Waislamu ndio wako proud kufundisha watoto wao Uislamu ili waweze kujielewa. Na pale wewe unaweza pata mtu ako miaka 30 lakini hajaifundishwa hata dini ya Ukristo, hata hajui. Yeye ukimuuliza anakuambia tunaendanga tunaimba, tukimaliza naenda nyumbani, lakini hajaikaa chini akafundishwa. Lakini Muislamu ukiwa mtoto unapelekwa madrasa usome, kwa sababu ni kitu ya ukweli ili ujue. Na ukiwa mtu mzima ndio unaona mtu hawezi toka hivi hivi kwa sababu amesoma, anajua hii kitu ni ya ukweli. Yaani anawekwa ile freedom. La, uliza swali yako.
So mimi ningependa kuuliza.
Naam.
Like vile nimekaa hapa, most of things nimefundisha zimekuwa tu positive positive. Sasa nilikuwa nauliza like in Muslim kuna possibility that kuna watu wenye wako na agenda yao different, like unapatanga some groups unapata zenye itikadi, so unapata tu wanafanyanga vitu different, kama unaelewa huko nini our neighbors Somali, so unapata vitu zenye wanafanya ni vitu different. Sasa sijui wanajifunzianga wapi, ndio unapata kwa religion, so ndio unapata kuna kuwa na utengano, so mtu akiona Muislamu like anakuwa na dhana different. So is there that yani kuna ukweli maybe hao watu wanaweza kuwa kuna tofauti kati yenu maybe?
Asante sana, swali nzuri sana unauliza.
Kwanza hizi vikundi nyingi unaona za watu wanajiita jihadist sijui nini, wameziweka nyingi hizi, ambao utasikia Boko Haram sijui nini. Hizi ni vikundi vinakontroliwa na nchi za kimagharibi. Hizi ni vikundi vinakontroliwa na watu wazungu na nini, na watu wengine wanakontrol. Hizi sio vikundi vya Kiislamu, hakuna. Kwa sababu katika jihadi katika Uislamu iko na sheria zake. Wakati unapigana na yoyote katika Uislamu kuna sheria. Sio uende ati sokoni uue watu ama nini, ni haramu hiyo. Hakuna kujiua katika Uislamu, ni haramu. Sheria ya Uislamu ili uingie katika vita 22:39 Qur'an. Hii zote ni vikundi ambao vinakontroliwa na watu kwa interest zao, lakini wanajificha kwa mwavuli ya Uislamu ili wauchafulie dini ya Mwenyezi Mungu jina. Na ndio unaona watashindwa mwisho, na hizo vikundi haziendangi mahali, inakaa inashindwa kwa sababu misingi yake ilikuwa ni misingi miovu, michafu. Sikiza habari 22:39 Qur'an.
22:39.
9 Qur'an. Yaani katika kupigana katika Uislamu kuna sheria zake, sio unapigana kwa akili yako, hapana. Sikiza habari.
Bismillahirrahmanirrahim. Wameruhusiwa kupigana na wale wanaopigwa.
Yaani wanaruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Uislamu si ati utoke hapo uende upige mtu na hajakupiga, hiyo ni haramu na utaenda motoni. Muislamu anapewa ruksa na dini kupigana wakati amepigwa, wakati ameatakiwa. Sasa wewe ulikuwa tu umekaa hapa umetulia, mtu amekuja ameanza kukuwekelea mangumi. Uislamu usemi ati utoroke uende, hapana. Kama una uwezo wewe nyorosa pia, kwa sababu wewe ndio amekupiga, wewe hujamuuliza chochote. Na nipata vizuri eh? Wewe uko kwako umetulia na mke wako, mtu ameingia ameanza kupiga mke wako mangumi na makofi na mateke, na wewe uko pale, wewe utakaa hivi hivi? Lazima sasa utapigana naye, kwa sababu kwanza amekuanza, lakini sio wewe uende ukamchokoze. Malizia haya.
Kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu kwanza wamedhulumiwa. Wewe ulikuwa na amani yako, umekuja kupigwa, umedhulumiwa, una haki ya kujitetea. Malizia.
Na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kusaidia.
Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kusaidia kwa kila kitu. So wewe wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe katika Uislamu haujaambiwa ati ukipigwa utulia, pana. Lakini hizi vikundi unaona zinafomiwa, hizi ni vikundi viko na ajenda chafu sana. Sio vikundi za Kiislamu. Vikundi za Kiislamu zinaongozwa na Qur'an. Kwanza katika vita ya Uislamu hakuna kuua watoto na hakuna kuua wamama na hakuna kuua wazee. Unapigana na jeshi inayokupiga. Sasa wao hawafanyi hivyo, hawafuati protocol ya Uislamu. So kwanza iko na dosari kubwa, hawafuati mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hawa ni watu na kikundi kama ISIS. Kuna wakati mmoja wewe ukiangalia katika vitu, ule alikuwa Clinton, alikuwa sijui alikuwa secretary wa state ya America, alisema wao ndio waliform hiyo kikundi ya ISIS. So ni wao waliform. Sasa vitu vingine hawa tu ndio wanaform, alafu wanaipatia jina ya Kiislamu kwa sababu wanataka kuuchafulia ule Uislamu jina. Uislamu ni dini ambayo iko na mipangilio yake. Ya, Uislamu haiendi kwa fikra ya watu, hapana. Uislamu unakaliwa chini, Mtume amesemaje, ikitokea hivi ifanyiwe nini, ifanyiwe nini, lete kitabu, kitabu kinasemaje, kinasema hivi na hivi na hivi, basi tuendeni. Yaani Uislamu ni kitu imepangwa na Mwenyezi Mungu, sio binadamu anakaa apange, hapana. So kila kitu imepangwa. So wale hizo vikundi sio za Kiislamu, hazina misingi ya Uislamu kabisa.
Sawa, nimeridhika.
Meridhika.
Sasa ya mwisho. Can Muslims intermarry? Maybe a Muslim man marry a Christian woman?
Haiwezekani. 2:21 Qur'an. 2:221. 2:221. Sikiza habari. Qur'an Sura Bakara 2:221. Ila sasa kama wewe saa hii labda umesilimu, mke wako bado hajasilimu, unapewa chance ya kumfikishia, sawa eh? Yaani kumuelewesha, kumuelembia hii ndio haki, nimeona ukweli. Haujaambiwa ati usilimu hapa uende umwambie wewe silimu, usiposilimu mimi nakupiga ama tunaachana saa hii. Hapana, hata wewe umeenda ukaona ukweli. Sasa nenda muelezee pole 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 pole, mueleze unaonaje hii inasema hivi inasema hivi. Na ndio tunasemanga mtu akisilimu kwanza asome, ndio uweze kwenda kumuelezea mtu mwingine.
Nanipata vizuri eh? Sikiza habari inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Wala msiwaoe wanawake washirikina
Wala msiwaoe wanawake washirikina, Mpaka waamini.
mpaka waamini.
Lakini mtu asije akasilimu ili aolewe, hiyo tena ni makosa, kwa sababu wewe hujasilimu kwa ajili ya Allah, unafaa kusilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano leo wewe unaweza silimu, ama mimi nikakwambia silimu, sawa eh? Nikakwambia nitakupatia kazi ukisilimu, si ndio eh? Ukasilimu, nikakupa kazi, ukafanya kazi siku mbili, tukakosana, nikakufukuza kazini, sitabidi sasa urudi kwa Ukristo? Kwa sababu kile kitu kilichosababisha usilimu kimeondoka. Sasa sisi tunakueleza usilimu kwa ajili ya Mungu, usisilimu kwa ajili ya material thing. We silimu kwa ajili umeona huu ndio ukweli, usije ukasilimu kwa ajili ya kitu fulani. Sikiza habari.
Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Malizia.
Wala msiwaoze waume washirikina. Wanawake Waislamu
Imekatazwa, hakuna ruksa hiyo.
Oh, sawa. The last one. Maybe you are maybe ni mtu successful na wewe ni Muislamu, si ndio? Alafu
Yaani mtu ambaye kidogo wewe ni alwatan, hapa tunasemanga alwatan, yani successful, maana yake uko na uwezo, ama sio hivyo?
Yeah. Na maybe jamii unatoka, majority of people huko maybe ni Christians, ndio? And then kumetokea fundraising. Upate maybe ni kitu ina deal na religion yao. Na maybe you are invited. Are you supposed to attend maybe ama uache tu?
Kuna vitu ambao katika Uislamu imekataza na kuna vitu inaruhusu. Kwa mfano, kumetokea fundraising ya kwenu, acha hata tusiende kwa huyo tajiri, kwenu nyumbani, na we ni Muislamu, na fundraising ambayo iko ni mtu ni mgonjwa, unaruhusiwa 100%, hata ukiweza ulipe bili yote unaruhusiwa. Kuna mtu mgonjwa unalipa, kuna mtu hajanini shule unalipa. Lakini ikija ni mtu anajenga kanisa kwenda kumshirikisha Mungu, haujaruhusiwa pale, kwa sababu wewe unaeneza bado Mwenyezi Mungu akashirikishwe, kwa sababu watu wakiingia pale watasema Mungu ako na mtoto, na wewe Qur'ani vitabu vimekataza Mwenyezi Mungu hana mtoto. Unapata vizuri. Lakini kama mtu ni mgonjwa, mtu labda anataka maybe anataka anunuliwe shamba ama nini, ni wa family, una ruksa hata kama we ni Muislamu una uwezo, mnunulie, mpe kama zawadi. Naona kama wawili. Unaelewa, nakuja kwake, unasikia eh? So inaruhusiwa. Sasa wewe kama ni Muislamu uko na uwezo unasaidia. Alafu sadaka katika Uislamu inapewa maskini yoyote, awe ni Mkristo, awe anaabudu mawe, awe anafanya nini, unampa sadaka. Unaona, sadaka inapewa wale maskini ambao hajiwezi. Unanipata vizuri eh? Unawasaidia. So lakini inawekwa kiwango, ama mtu akafanya fundraising labda anunue pombe ama nini, hiyo nao uruhusiwi. Zile vitu haramu haramu ndio haturuhusiwi. Lakini kitu mzuri tunachangia, tunakupatia, unaendelea. Ndio hivyo.
So then maybe someone mtu ame decide kunini ku convert to Muslims, ndio? Then venye anaenda maybe kwao hawampokelei vizuri. Ndio, maybe ana face hostility due to change in religion.
Naam. Naam.
Sa mnaweza muadvise afanye nini?
Tunaweza muadvise asilimu, kwa sababu Yesu anasemaje 10:34 kitabu cha Mathayo. Yesu alijua ukisilimu utachukiwa nyumbani. Wewe kwanza, si wewe utakuwa wa kwanza. Kuna wengine sisi tumepitia mengi, unaenda mpaka unafukuzwa na unaambiwa hapa hutapewa mpaka shamba. Si wewe umekataa dini yetu hatutakupa. Lakini anayepeana mali ni Mwenyezi Mungu, sio family. Mungu anaenda anakubariki, wewe unakuwa sasa wewe ndio unategemewa na hao family waliokufukuza. 10:34 kitabu cha Mathayo. Yesu alijua hii jambo itatokea, na akakuambia. Sikiza habari 34 kitabu cha Mathayo.
10:30 Inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anasema usidhani ya kuwa amekuja kuleta amani hii duniani.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kufitini mtu na babaye.
Sikiza, Yesu anasema amekuja kukufitinisha na baba yako. Kwa sababu wewe ukiingia katika dini ya Yesu ambayo ni Uislamu, utachukiwa mpaka na babako mzazi. Nabii Ibrahimu alayhi salamu alichukiwa na babake. Nabii Ibrahimu ni Muislamu, babake si Muislamu, babake anachonga masanamu. Alimchukia Ibrahimu mpaka wakapanga njama ya kumchoma Ibrahimu na ni mtoto wake. Wakaweka moto, lakini Mwenyezi Mungu akaambia moto uwe baridi kwa Nabii Ibrahimu.
Hakuchomeka na ule moto, na ni babake anaongoza wale jamaa, kwa sababu amemchukia, ameenda katika Uislamu, ni Muislamu Ibrahimu. So wewe usi expect ati ukifuata ukweli hautachukiwa, utachukiwa. Lakini ukifuata machafu, uanze kukunywa, uanze nini, bado family watakukubali. Lakini wakiona umeenda umepata nuru, umeenda kwa ukweli, watakuchukia. Wasikie sasa umeingia kwa Uislamu, ukunywi pombe, ufanye nini, utaona wengine wanakuchukia. Lakini kuna wale mashallah wanawakubali watu. Malizia.
Na binti na mamaye.
na binti Na binti na mamaye. Ndio unaona mabinti wa kisilimu anaenda na buibui, mamake anaanza kuchukia. Wewe umeingia dini ya majini, umeingia sijui dini utaoshwa, utatolewa mara kwa tumbo, sijui matumbo. Urongo hizo vitu yote. Malizia.
Na mkwe. Na mkwe wa mtu. Na adui za mtu.
Na adui za mtu, Yesu anasema
ni wale wa nyumbani mwake.
Hao watu wa nyumbani ndio watakupiga vita ya kwanza. Na Yesu alijua, kwa sababu mtu akimfuata na akuwe Muislamu anajua utachukiwa na baadhi ya watu, lakini Allah ndiye amekuumba Mwenyezi Mungu, wallahi atakupa nusra na utasimama. Wangapi wamechukiwa leo hii ndio wanategemewa katika famili zao, wamesilimu na wakashika Uislamu, Allah akawafungulia riziki. Wale walikuwa wanamchukia ndio wanakuja kumuomba sasa, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho kutakuwaje. So wewe usiogope ati family, na ukifa leo hiyo family watakukumbuka siku mbili, wakikuwekelea mchanga wanakusahau, hata hawatajua kama walikuwa na kijana fulani. Wataendelea kila mtu maisha yake na aende. Wewe yani wewe binadamu unasaulika haraka sana, na ukitaka kujua na cheo, hata uwe uko na cheo gani, ukikufa hiyo cheo yako inaondoka na inachukuliwa na mwingine. Wewe ulikuwa hapa juzi wakati Magufuli anaondoka, akikufa tu kesho yake mwingine asachukua kiti yake, si ndio hiyo? Na ndio hiyo dunia, hakuna kitu permanent. Ukiondoka hata mke wako saa hii ukikufa ataolewa na mwingine, wewe utabaki, unadhani atabaki hivyo miaka yake yote? Ataitwa sweetheart na mwingine tena, labda hata atakuwa mzuri kukuliko, huwezi jua. Sasa atasema kama ningekujua mwanzo ningekuoa wewe ndio ungenioa. Anamuita sweet. Na yeye pia akifariki, na wewe huwezi kaa hivyo, utalialia miezi mbili tatu hivi, alafu naye uvurute kasichana kengine muendelee na maisha. Maisha ndio hivyo. So maisha ni yako, na kwenda motoni ni kwako na peponi. Sasa ni wewe ujiamulie, mimi nataka kwenda peponi na siangalii namna watu watakavyosema. Hauwezi kosa kusemwa na watu, hata ukiwa mtu mzuri namna gani utasemwa tu na watu. Yaani watu wanamsema Mungu kwa uongo, wewe ukose kusemwa na watu? Watu watakusema tu. Kwanza ukiwa mtu mzuri unapea watu, labda wewe ni mkarimu, wanasema ule ni mjinga. Si unaona venye anagawanga mali yake, ule ni mjinga. Na ukikosa kupea watu wanasema ule ni bakhili, ule hawezi hata pea nini maji, umbwa maji. Unaona? So watu lazima wataongea, maadamu wako na hii mdomo wataongea. Sasa wewe usiwasikize watu sana, wewe fuata ile kitu unaona hii ndio haki na umesoma umeona ndio ukweli, fuata hiyo, wachana na watu, watasema tu.
Sawa. Then another question. We tulikuwa young cat tuko maybe primo. So we were hearing some rumors at maybe Muslims whenever maybe they go to the toilets, maybe there is some protocol at sijui mnafuata mkaenda kwa long call, as in maybe you don't use nini tissue paper or whatever. I don't know, use water. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, na kama ni ukweli maybe why, and kama ni uongo maybe nijue pia kama ni uongo.
Asante sana. Sawa, kesho tutaonana. Kesho tutaonana. Sawa, kesho. Haya, sawa. Asante sana rafiki yangu, kesho. Kwanza hiyo jambo uliambiwa ni ya ukweli. Waislamu wanapoenda haja kubwa na haja ndogo wanatumia maji. Haja zote mbili tunatumia maji. Wanatumia maji kwa ajili ya kujisafisha, kutoa ule uchafu. Sawa eh? Na ni kitu kiko katika maandiko, ni elimu tuliyopewa katika vitabu. Kuwa unapoenda haja kubwa unaosha ndio uwe msafi. Sawa eh? Kwa mfano mimi niko na watoto wawili kwa mfano eh? Mmoja akajiendea haja nikamuosha na maji, na huyu wa pili akajiendea haja nikampanguza na tisho, alafu wote nikawavalisha nguo. Alafu wewe rafiki yangu ukaja ukaingia kwangu ukaniambia hapa nasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu niliyemuosha na maji safi ama huyu niliyepanguza?
Ulipanguza.
So nyinyi Wakristo mnajua karatasi imalizi uchafu na mnaendelea kutumia. Unaona? Hiyo ndio makosa. Mnajua kabisa karatasi haiwezi maliza uchafu, na ndio unaona hata mtu akiwa na gari Hawezi enda kwa car wash akaambia wale watu wa car wash, chukueni tishu ya 200 panguzeni hii niende. Anaambiangwa nipangusie, nioshe na maji, anaosha na maji ili itoke uchafu, kwa sababu maji ndio inatoa uchafu wa nje. Uchafu wa ndani unatolewa na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa hizi ni vitu viko open. Na sijui kwa mbona mwaogopa maji wakati maji ndio usafi. Na mkiogopa ndio hivyo unachemsha kidogo. Kama mwaogopa baridi ama nini, maji ni usafi. Sijui mbona maji inakuwa nini, ni usafi. So we tumia maji, ni kitu mzuri. Na Biblia pia inasema utumie maji, Qur'an inasema utumie maji. 5:6 Qur'an, malizia hiyo aya. 5:6 Qur'an. Yaani nyinyi lao mungeingia katika Uislamu mpate raha ya Uislamu. Uislamu unakufunza mpaka namna ya kulala. Namna ya kulala. Na ukienda kwa madaktari wengi ukiwa na shida ya mgongo wanaenda kukuonyesha utalala na mkono wa kulia. Uwe unalala hivi, sio unalala hivi na mgongo ama na tumbo, hapana. Wamejifunza kwa Uislamu kwa sababu daktari mkubwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu inakufunza mpaka kwenda kwa haja kubwa. Unaenda haja kubwa namna gani? Unachuchumaa vizuri ndio ile haja itoke, na haja ndogo pia unachuchumaa ndio itoke. Sio unaenda haja ndogo ati umesimama hivi, bado ile haja ndogo inabaki, inakuletea matatizo. Inafaa uchuchumae ndio ile nini zote zifunguke, ile haja ndogo yote itoke. Yaani Uislamu unakufunza kila kitu, hakuna kitu inakuachia. Sikiza habari. Hata kula chakula, Uislamu inakufunza namna ya kula chakula. Usile chakula ukashiba sana, ukaacha kubakisha sehemu mbili. Lazima ubakishe sehemu ya maji na sehemu ya hewa. Kuna mtu anakula chakula hata kupumua ni shida. Kwa sababu amekula chakula ikawa excess. Uislamu inakukataza hiyo. Inakuambia lazima ule chakula kiasi, alafu ubakishe sehemu ya maji, alafu ubakishe sehemu ya kupumua. Pata vizuri eh? Yaani Uislamu kila kitu imemfunza huyu mwanadamu. Hakuna ati kitu hivi hivi, hapana. Kila kitu inamfunza namna anavyokaa. Sikiza habari sasa.
6.
5:6.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Na mkiwa na janaba, kwanza nyinyi Wakristo mnafunzwa janaba ni nini? Hata mjui. Janaba ni wakati unapolala na mke wako wa halali, kuna jasho, yani ukilala na yeye lazima uoge mwili yote, na kuna design ya kuoga. Yani Uislamu unakufunza kila kitu, sio wewe unalala na bibi yako unaweka nguo unatoka unaenda. Hapana, lazima kuoga mwili mzima, kila sehemu iguse maji. Wewe Uislamu raha. Sikiza habari eh?
Na mkiwa wagonjwa,
Na mkiwa wagonjwa
na wagonjwa au mumo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
mumo safarini, ametoka chooni. Ukitoka chooni unaambiwa lazima utumie maji kwa ajili ya kutoa ile uchafu, kwa sababu ile sehemu ambayo tumeumbwa sisi binadamu, ile sehemu ya kutoka haja kubwa utapatanga kuna mlima mbili pale, si ndio hiyo?
Ridges.
Sasa hapo ukiangalia tena kuna zile, ukiangalia binadamu namna alivyoumbwa hivi. Sasa ukipanguza bado utabakisha uchafu uchafu. The best way ni ukimaliza unaosha na maji vizuri, kwa sababu ile haja kubwa ni waste ya chakula uliokula ilikuwa tamu sana. Sasa ni waste yake. Sasa wewe unasikia mtu anakuambia ati siwezi guza hapo, wakati tumbo yake amebeba hiyo uchafu bado. Ile ni waste ambayo ya chakula uliokula. Hizo zote haja ndogo na haja kubwa zote ni waste ya ile chakula uliokula na uliokunywa. Na nielewa? So unaosha unakuwa msafi. 9:10 kitabu cha Ibrania. Hii elimu ni ya bure hapa, upati ingine mahali eh?
Inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili,
Nayo Biblia ilipo nini wanasema ni sheria jinsi ya mwili, sio ya kiroho.
vyakula na vinywaji,
Tena vyakula na vinywaji, kwa sababu mwili unahitaji chakula na unahitaji kinywaji.
na kutawadha
Na kutawadha, ukisikia kutawadha ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine, kwa sababu unapoenda haja unatumia sehemu mbili, mahali ya short call na long call, sawa?
kwengine kwengine.
So hizo sehemu unaziosha, sio hii sehemu ya mbele unaiacha hivyo ati unatembea tembea matone inaenda ikianguka. Hapana, lazima unatumia maji, unaiguza vizuri, inakuwa safi. Pata vizuri eh?
Hata ukienda nyumbani labda unataka kushirikia nini mambo yenu, mnaendelea vile vile, lakini si uibaki na uchafu uchafu hivyo, alafu unaenda unapata mke wako na unataka kutumia hali ya kule nini, tunataka kuingia kwa uwanja uchezecheze mpira kidogo. Hapana, lazima uwe msafi sehemu hizo, usije ikalete tena hizi ma infection na nini na vitu mingi. So maji yanasaidia usafi, so tumia maji kijana, eh? Karibu katika Uislamu, sawa eh? Haya, maswali sasa inabaki ni yako. Wewe wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samueli. Jina kubwa Samueli. Asante sana. Mimi Muislamu na wewe?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Je, ungekuwa na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa leo? Sisi kwa niaba ya walimu ndio tumefika, sisi bado wanafunzi eh?
Mimi nilikuwa napenda kuuliza.
Naam.
Katika Biblia wanaeleza kila jinsia kama mwanamke na mwanaume, kila mtu akuwe na mavazi yake.
Naam.
Ni mbona katika Uislamu ndio wanavaa ile mavazi ya kiheshima?
Naam.
Mbona wanapenda kuvalia katika wanawake wanavalia kilonge ndani?
Swali yako unauliza vizuri. Wanawake mbona wengine wanavaa longi ndani katika Uislamu? Akivaa ndani haijakatazwa. Kile kilichokatazwa ni avae hiyo longi kisha atoke nayo nje akaonekana figa yake. Wewe ukiwa bwanake akivaa longi na ako kwa nyumba mkiwa na yeye iko sawa. Akikaa na ile nguo ya ndani na mko na yeye kwa nyumba iko sawa. Akikaa vyenye alizaliwa ako kwa nyumba mko na yeye ni sawa, kwa sababu ni halali yako. Unanipata vizuri eh? Lakini sio yeye atoke wengine waende wakamuone huko nje, kwa sababu wewe ndio unatoanga mahali unapeleka kwa Hawa wanaume hawakusaidiangi mahali ndio wapeleke ati ndio waone vitu yako vizuri, hapana.
kwao.
So ule mke anakuwa ni wako. Na katika Uislamu ni makosa mwanamke kutoka katika nyumba bila ruksa ya bwanake. Pata vizuri eh? Lazima akuombe ruksa, na ndio ukienda kwao baba ya msichana anasemanga fulani bin fulani, nimekupa huyu msichana yangu umtunze na umwangalie. So msichana akipatikana na madhara atakayeulizwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio umefanywa mlinzi sasa wa huyo msichana. Unanipata vizuri eh? So msichana akiwa kwa nyumba na umemuoa, ako na ruksa kukaa vyenye unataka kwa nyumba. Ukisikia mtakaa naye mkiwa vyenye mlizaliwa na mko wawili, kama watoto hawako, it's okay. Lakini watoto wakiwa, si unajua sasa haiwezekani hiyo. Lakini sasa nyinyi mko wawili, hakuna kinachokuzuia. Lakini sio huku nje, huku nje lazima avae vizuri. Sikiza Qur'an nasemaje? 24:31. Huku nje lazima avae vizuri, kwa sababu huku nje akitoka tokea hivyo wazee wengine wanaweza mshughulikia, wanaweza mbaka. Ama hujaisikia watu wanalepiwa?
Nasikia.
Unaweza lepiwa kwa sababu wewe mwenyewe ni kama umejianika sasa. Watu watakulepu huku bana. 24:31 Qur'an.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa
vile vinavyodhihirika. Angalia tu vizuri, unawasidhihirishe viungo vyao,
wala wasividhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, nao ni uso, vitanga vya mikono na vingine na wengine wanasema Na nyayo.
nyayo. Unasikia mwanamke anaonekana hapa, unaona hapa kwa mikono hapa na uso hapa, unanipata vizuri? Lakini mwili ingine yote ya mwanamke ni uchi. Sawa, anafunika vizuri. Akitoka ndo anajifunika, akiingia sasa akikupata wewe, sasa nyinyi mnapata raha duniani venye mnataka. Pata vizuri, kwa sababu ni mali yako. Lakini akitoka huko nje anajifunika, sio kama wengine mimi napatana nao, mtu sijui hapa kwa kifua ameacha yote iko wazi, alafu anafinya titi ya pande hii, anafinya hii ingine hivi inaruka hapa mbele. Sasa akitembea, alafu mgongo yote iko wazi, alafu kuna wasichana siku hizi unapata hii tumbo yote iko wazi. Sasa nashangaa anaonyesha nani tumbo? Nani ana haja na tumbo? Kama una haja na tumbo utaona ya mke wako nyumbani. Kama una haja na mgongo utaona mgongo ya mke wako nyumbani. Kama una haja na hii utaona ya mke wako nyumbani. Sasa anaonyesha nani? Ni kama anauza. Sasa unauzia na unaonyesha nani? Sasa wewe kaa tu vizuri, jihifadhi vizuri kwa ajili ya mke wako.
So Waislamu kuna dressing code ya wanawake, dressing code ya wanaume. Watu wanafaa kujistiri vizuri, sio kuonyeshana miili yao kwa watu ambao sio halali zao.
Swali lingine.
Naam.
Na katika Biblia wanasema ati Mungu alipumzika ile siku ya saba.
Naam.
Sasa hii siku ya saba ndio sasa mimi sielewi ni siku ipi, kwa maana makanisa inaenda, kuna wa Ijumaa, kuna wa Saturday na kuna wa Sunday. Sasa hii siku ya saba ndio sifahamu ni siku ipi.
Asante sana. Siku ya saba kitu ya kwanza kusema Mungu alipumzika, hiyo ni uongo. Sisi katika imani yetu hatuamini Mungu anapumzika, kwa sababu Mungu akiwa atachoka atapumzika, ndio hivyo. Ile kitu iko, hakuna ati mambo ya siku ya saba, kwa sababu ukisema siku ya saba, nataka tuende na wewe tuhesabu pole pole. Tunajua Kiswahili. Jumamosi ni siku ngapi? Jumamosi ni siku ngapi?
Saturday.
Kwa Kiswahili halisi Jumamosi, mosi ni ngapi?
Si ni moja.
Jumapili ni ngapi?
Ya pili.
Jumatatu ni ngapi?
Tatu.
Jumanne ni ngapi?
Ya nne.
Alhamisi ni ngapi?
Tano.
Rudi hapo sasa.
Tuko Jumatano, Jumatano, Jumanne, Jumatano. Ni tano. Tunaenda Alhamisi ni ngapi?
Ya sita.
Ijumaa ni ngapi?
Ya tano.
Saba. Ala, wacha turudie vizuri. Si wewe umesema siku ya saba.
Saba.
Sasa wewe si umesema siku ya saba. Tunaenda na Kiswahili vizuri. Kwa sababu wanasema Jumamosi, Jumapili, si leo ni Sunday. Kwa Kiswahili wanasema Juma.
Sasa ni kuli.
Leo si wanasema Jumapili. Kwa Kiswahili tuliambiwa pili ni mbili.
Ni mbili.
Kesho ni Jumatatu, tatu ni Jumanne, nne ni nne.
tatu.
Jumatano ni ya tano. Alhamisi ni ya sita. Ijumaa ya saba. Sasa kama ni siku ya saba ni Ijumaa.
Sasa unamaanisha Mungu alipumzika siku ya Ijumaa?
Sisi katika sisi Mungu hapumziki. Hiyo imani ya kusema Mungu alipumzika hakuna katika Uislamu hiyo. Hiyo ukisema Mungu alipumzika unaingia katika kufuru. Kwa sababu Mungu hana limitation vyenye sisi tunaweza mwekea ati afike mahali apumzike. Sisi ndio tunapumzika. Kama mimi nikimaliza hapa niende niswali, nachoka naenda napumzika. Wewe nawe umefanya kibarua unaenda unapumzika. Binadamu ndio wanapumzika na wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu hata ukiamka saa 6 ako kila wakati Mwenyezi Mungu yuko, kwa sababu yeye hashikwi na machovu. Hachoki.
Sasa watu kwa wingi wanasema kulingana na kalenda, ati siku ya kwanza ni siku ya Jumapili kulingana na kalenda vile iliandikwa.
naam, Sasa hiyo kalenda ni uongo. 7:23 kitabu cha Danieli. Hii yote ni uongo, ni kitu ilikaliwa chini ikatengenezwa. Mtu atakwambiaje si Jumatatu ndio siku ya kwanza? Hata wewe uone huyo mtu anakukosesha. Yaani mtu akwambie tatu ndio moja, ati Jumatatu ati hiyo ndio moja ndio siku ya kwanza. Sasa wewe uone hiyo ni uongo? Jumatatu tena anaita vizuri Jumatatu. Maana yake kuna majumaa wawili yamepita ndio inakuwa tatu. 7:23 Danieli. Haya, inshallah wacha shekhe naye akusaidia hapo pengine. Mashaallah. Wanafunzi mnaendelea vizuri sana. Sasa hata ndio mtakuwa mkishika mic ungu. 7:23 Danieli. Ni watu walikaa chini wakabadilisha hizo masiku. 23 Danieli.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Sikiza, kuna mnyama wa nne ambaye atakuwa ni mfalme mkubwa katika dunia.
Utakaokuwa mbali na falme zile zote.
Utakuwa tena mbali na falme zile zingine zote.
Nao utakula dunia yote.
Itakula dunia yote.
Na kuikanyaga.
Na kuikanyaga.
Na kuivunja vipande vipande.
Asante.
Na habari za zile pembe 10. Katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Na mwingine ataondoka baada ya hao. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno ya kinyume chake aliye juu.
Atanena maneno kinyume chake aliye juu, maana yake kinyume cha Mungu aliye juu. Malizia.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake wa aliye juu.
Atadhoofisha wale watakatifu wa Mungu walio juu. Na ndio unaona vitu vinaendelea duniani ya kisasa. Ukienda pale Palestine, watu wanapigwa, wanadhulumiwa na dunia inaangalia. Watoto wanauawa, dunia iongei. Human rights iongei, UN hawaongei. Watoto wanauliwa, watu wamenyamaza tu. Malizia.
Naye Ataazimu kubadili majira na sheria.
Sikiza, atabadilisha majira na sheria.
Nao watatiwa mikononi mwake.
Ndio hiyo unasikia, anabadilisha majira na sheria. So anabadilisha majira, ndio unaambiwa tatu ndio moja. Vyenye wewe unaambiwa ati Jumatatu ndio moja. Na hiyo pia inatembea hata kwa saa. Mnadanganywa, unaambiwa ati 7 ni saa moja. Na wewe ukienda mtu unamdai shilingi 7,000 akupe 1,000, unaweza ridhika?
Hawezi.
7 ni 7, iwezi kuwa moja. Unaona? So hawa ndio walikuja wafalme wakabadilisha, wakaweka namna wanavyotaka, kwa sababu they control what you hear, they control what you see, na wana control kila kitu. Wanataka ukae katika nini yao, katika box yao. Usithink beyond hiyo box, na ukithink beyond hiyo box wanakuua. Kwa mfano, alikuja Gaddafi akasema Afrika iko na resources nyingi sana. Akasema hii Afrika tukishikana tuwe continent moja, kuwe na rais mmoja, hawa wengine wawe magavana. Hii Afrika hatutataka msaada ya mtu yoyote, kwa sababu kama ni dhahabu hapa tuko nayo, kama ni mafuta tuko nayo. Wakaona huyu ni tishio, wakamtengezea njama, wakamuondoa, kwa sababu wao ndio wanatawala, hawataki mtu mwingine ambaye ako na akili.
Nimekupata. Swali lingine.
Na ukiongeongea hiyo mambo watakufuata, kwa sababu wanajua unataka kuchanua watu na wanataka watu wakae tu katika umaskini. Afrika sio nchi ya kuomba chochote. Wewe unasikia ati Afrika mnaletewa msaada, wakati unaambiwa hapa tu hii nchi ya Kongo inazalisha Afrika mzima, Kongo peke yake. Tena ile madini iko Kongo, yani hata Afrika hata haiwezi, yani inazidi kila mtu awe tajiri hata hapa Afrika, Kongo peke yake. Ujaingia nchi zingine, uingie kwa mafuta hapa Libya, uingie sijui nchi za juu wanachimba mafuta, bado hujaingia. Ukiingia tena huku inaitwa nini hizi nchi za hapa Senegal sijui na gani hizo, wanatoa ile nini inatengeneza nuclear, zinatoka hapa Afrika. Hamna habari. Afrika ni tajiri, lakini munawekwa na zile falme, muwe maskini, muwe mnaomba kila wakati na uwezo wa kujitegemea. Alipokuja Magufuli alisemaje? Alisema Afrika hata hatufai kuomba hata msaada, tuna uwezo wa kufanya chochote. Wakaona wewe unaanza kulete akili unazimwa. Wataki mtu anataka kulete akili. Injika swali lingine.
Swali la mwisho. Nilikuwa nauliza mbona kanisa kwa wingi wameweka misalaba ni katika, sioni kama Biblia ikiallow kuweka misalaba kwenye kanisa.
Hakuna mahali Biblia inasema watu waweke kanisa misalaba. Hiyo ni story tu watu walikuja nayo wakajiwekea. Najua watu wanakaa chini wanatunga sheria zao wanaweka. Na ndio unaona kuna makanisa hawaweki hizo misalaba. Ukienda kwa hii kanisa kama SDA hawana hizo misalaba. So misalaba ni watu wamekaa chini wakajitungia wakaanza kujiwekea. So ni sheria ambayo inaongozwa na watu, sio kuongozwa na Mungu. Ni watu wanakaa chini wanasema sasa tutakuwa tukifanya hivi na hivi na hivi, na wanapitisha. Hawafuati kitabu chochote wala hakuna guidelines ya kitabu chochote. Hiyo ndio tatizo.
Sasa naonange hii misalaba ikiwekwa kwenye magari ya kusafirisha wagonjwa katika makaburi. Sasa mbona nao wanaweka kwa
Msalaba iko na siri nyingi sana, kwa sababu kwanza tunaambiwa msalaba kuna kiongozi wa huyo msalaba ambaye huyo kiongozi wa hiyo msalaba ana siri kubwa sana. 7:14 Qur'ani. Ana siri zake, ana watu wake, ndio unaona inawekwa. Ukienda sijui kwa Red Cross utapata hizo misalaba na nini. Kuna kidume ambaye anaongoza hizo mambo ya misalaba, na unaona mtu anaweka misalaba kwa shingo ati itamuokoa. Hakuna. Sikiza habari 7:14.
Anasema Mwenyezi Mungu mtakatifu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Akasema, nipe muda nisife mpaka siku atakapofufuliwa viumbe.
Huyu ni shetani anamwambia Mungu, unipe muda nisikufe mpaka watakapofufuliwa viumbe.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Yaani wewe utapewa muda lakini si mpaka siku watu watafufuliwa. Malizia.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu,
kwa kuwa umenihukumia kupotea,
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao, na nyuma yao, na kuumeni kwao, na kushotoni kwao,
nitawafikia mbele yao na nyuma yao, na kuumeni kwao, na kushotoni kwao. Ni alama ya msalaba. Mwanzilishi wa hii alama ya msalaba ni Ibilisi. Malizia.
Wengi katika wao hutawakuta ni wenye kukushukuru.
Utaona ni watu ambao hawashukuru Mungu, ndio wanatumia hii saini ya msalaba. Badala ya mshukuru Mungu wanashukuru viumbe.
Kwa sababu hii ni alama aliyokuja nayo Ibilisi. Na ndio unaona hata Biblia wanasema amelaaniwa kila angikwayo juu ya msalaba. Maanake ukiwekwa umelaaniwa, kwa sababu ni alama ya laana. Na ndio ukifa unawekelewa ile msalaba, maanake watu wakipita wanajua huyu kalaaniwa.
Sasa kama hujalaaniwa.
Na watu wanacheka. Na ndio unaona SDA waliposoma wakajua SDA hata akifa hawezi wekewa msalaba. Na watu hawajaijiuliza kwa nini SDA na anajiita Mkristo akifa hawekei msalaba? Kwa nini kanisa SDA haina msalaba? Hawajajiuliza. Ni kwa sababu walipitia pitia maandiko wakajua hii alama ya Ibilisi. Ni vyenye tu hawajavuka wakasilimu, wakajua ukweli mahali umo, lakini wewe umebaki pale pale kwa giza. Para vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Uislamu hatutumii misalaba. Ukizikwa ni hivyo hivyo.
Asante. Nimekaribia.
Asante. Wewe unashiriki kanisa gani?
Mimi kwangu Miracle. Miracle.
Inaitwa Miracle. We. Miujiza maana yake.
Ndio hiyo.
So mnafanya miujiza kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu. Nasema pepo toka in the name of Jesus, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Kuna hatari. 7:21 kitabu cha Mathayo. Tumpe hiyo kidogo kazawadi. Nini? Hiyo ukitumia jina la Yesu unaenda motoni, kutoa mapepo sijui nini unaenda motoni. Yesu anasema kabisa, tena anawakataa hao watu kwa sababu wanafanya fisadi katika ardhi. 7:21 Mathayo.
Inasema kwenye kuandika, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni.
Asante.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo?
Sikiza, wanatoa pepo sana kwa jina la Yesu. Oh, pepo toka kurinaye wantakeria with the cuta. Toka kabisa. Unasikia? Sikiza habari.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi wanafanya.
Ndipo nitapowaambia dhahiri.
Yesu anawaambia kwa ukweli bila kuwaficha.
Sikuwajua ninyi kamwe.
So ukiona mtu anafanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu anasema simjui kamwe huyu mtu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Tena Yesu anawaambia nyinyi mnafanya maovu, ondokeni kwangu nyinyi ambao mnayotenda maovu. Na ndio unaona nchi ya Rwanda, sitaki kuingia sana, wamefunga hizo makanisa. Funga kufungilia mbali Rwanda. Kwa sababu walipochunguza wakatuma intelligence, wakaangalia wakasema hii ni mchezo, nachezea watu. Fungilia mbali. Wakaona hapa watu wanaibiwa, unaambiwa sijui lete hii, sijui lete hii utapona, sijui nini, na wakati kuna hospitali. Hapa Kenya kulikuwa mpaka na kanisa ingine inakataza watu kwenda hospitali. Walikuwa wakijiita Kavonokia. Mpaka serikali ikatoa idhini, ukipatikana uende hospitali wekwa kwanza ndani. Unaona? Kwa sababu ni kitu unakuja una brainwash watu. Na ni makosa. Sisi Waislamu unaruhusiwa kwenda hospitali, lakini anayekuponya ni Mwenyezi Mungu. Hospitali ni kisababu unapata ile vidonge unameza, anayekupa uponyaji ni Allah, lakini huwezi kaa tu nyumbani. Sasa mtu amegonjeka kifua kikuu, yani wewe umegonjeka kifua kikuu tunahitaji TB. Alafu ati unaambiwa ati uwekelewe mikono uombee TB toke. TB iko na dozi yake, nenda hospitalini, pigwa dosi, alafu omba Mwenyezi Mungu unapona. Sasa watu wengi wamekufa kwa ajili ya hiyo. Kulitokea mmoja hapa Kawangware akajiita nabii mwanamke, akasema yeye anaponya ukimwi, akatengeneza ka health center. Yeye anakuambia utupe ile dawa uende upimwe, na anakutuma mahali utaenda kupimwa. Ukienda kupimwa unaambiwa hauna. Watu wakaanza kukufa na nini bana? Tangu agundulike ndio akahepa kwanza. Yaani watu wana brainwash watu. Mwingine naye akatokea hapa Shakahola, anaambia watu ati yeye ameongea na Yesu, watu ati lazima waende wakamuone Yesu. Wanakaa ati unafunga ukuli usiku na mchana, unakufa kwa sababu figo zinafeli zikikosa maji. Serikali ikabidi intervene tena. Wewe tangu uishi hii Kenya usaisikia serikali wakiintervene kwa ajili ya Waislamu wanafunga?
Hapana.
Hawawezi, kwa sababu Waislamu wanafunga kwa mfumo ambao Mwenyezi Mungu aliweka. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kuna watu ambao wanaruhusiwa kufunga, sio kila mtu. Mwanamke mjamzito hafungi. Mgonjwa hafungi, lakini anakuja analipa hizo siku. Msafiri hafungi kama anasafiri safari ya mbali.
Mzee ule mtu amekuwa mzee hafungi huyo, analipiwa fidia, maana yake analishwa mtu mwingine. Yaani Uislamu umepangilia kila kitu, hakuna mahali mtakuja kufanya mistake katika dini. Labda watu walete fikra zao, lakini Uislamu umeweka kila kitu katika mlango wake. Mtu akifa, labda alikuwa amefunga siku 20 akakufa, bado siku 10, na alikuwa ametia ni, mtu alikuwa amefunga siku 20 ama alikuwa amefunga Ramadhani alafu akafa na hakuna siku alifungua katika hiyo Ramadhani, mnamlipia fidia watu wa family hizo siku. Yaani kila kitu Uislamu imeweka kwa wepesi, lakini ya binadamu ndio hivyo. Pole lakini karibu kwa Uislamu, dini ya watu wote ambao haiangalii kara yako. Yaani Uislamu angalia, haiangalii kara yako, haiangalii utajiri wako. Uislamu ni takwa, imani ndio Mwenyezi Mungu anaangalia. Na ndio unaona hakuna dini duniani utapata kama ya Uislamu. Watu wanakaa na maminista hivi kwa msikiti, hauwezi jua kama ni minister. Kama wewe unaenda kuswali unapata Joho yuko hapo, kumbe huko unajua ni Joho. Tena unamwambia we sogeza mguu vizuri, kwa sababu lazima ashikanishe hapa vizuri. Alafu ukimaliza kuswali ukitoa asalamu alaikum warahmatullah, ai, ukiangalia unaona Allah, kumbe ni waziri yuko hapa bana, kumbe huyu ana habari bana. Yaani nyote mnawekwa level moja. Lakini dini nyingine akija kama waziri, wewe toka hapo mbele bana, utoka waziri akae. Uislamu hakuna, hata huwezi jua kama kulikuwa na waziri. Ukitoka nje ndio unaona anaingia na bodyguard zake, kwa sababu ni dini inaweka watu wote katika level moja, kwa sababu binadamu ni kitu kidogo tu anaishi duniani alafu anaondoka. Sawa eh? So karibu katika Uislamu. Hata akifa awe ni minister ama nani, bado ni ile sanda, kitambaa anafungwa hivyo kama peremende na ile kitambaa fia kaburini. Akikufa maskini, hiyo kitambaa chwa kaburini. Tena wote wanabebwa na jeneza moja. Kamsikiti hakuna jeneza mbili, ati ya matajiri kando, ya maskini kando. Hakuna jeneza, maanake ile kitu unaonanga tumewekelea hapa. Sijui kama usaiona mazishi ya Waislamu. Anawekelea kwa sababu maiti huwezi beba na mkono mpaka kaburini. Unaona eh? Anawekelea yangu hapo ni mbao zimetengenezwa hivi, wanashika vijana mbele na wengine nyuma hivi, maiti inawekwa hapo kati, anapelekwa. Inapeleka maskini na ndio itapeleka tajiri. Hakuna ati ya matajiri wametengeneza yao special pale, hamna. Ili ule tajiri hata akiwa tajiri anagundua mimi mwisho ni hapa hapa. So ana ile proud anaiweka chini. Pata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Asante sana. Karibu sana. Karibu brother. Yep. Mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi naitwa David Chebon.
David Chebon. Nasema Chamge.
Chamge Mission.
Asante sana. Huko najua tu ya kusalimia, sijui hizo zingine, hata ya kuomba maji inanipotea. Ehe, wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, asante sana. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Swali yangu ni kuhusu madarasa.
Madarasa.
Ningependa kuuliza.
Naam.
Kwa hii madarasa ambao mnafunza, mnakuanga na topic fulani? Nijibu hiyo.
Katika madarasa kuna topic. Kwa mfano, beginner lazima afunzwe zile hurufu za kwanza, alif, ba, ta, tha, hizo. Sasa hiyo ndio inakuwa topic ya kwanza. Topic ya pili unakuja sasa ni kushikanisha zile hurufu, unaonyeshwa hivyo hivyo mpaka unajua kujisomea Qur'ani. Ukimaliza sasa kusoma Qur'ani ndio unaanza kufunzwa mambo mengine kama ya hadithi na nini, inakuja baadaye, na tena unafunzwa tena sheria za Kiislamu. Sasa ukifika kusoma sheria, wewe sasa unakuwa ni daktari sasa, uko juu sasa. Lakini beginner wote lazima kwanza anaanza na Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio huda linas.
Sawa. Haya, kwa hiyo vile nimesikia umesema ukiendelea unaanza kusoma sheria za Kiislamu.
Yeah.
So unaonekana umesonga mbele.
Kabisa, kulingana na venye unaenda tu ndio hivyo.
Swali yangu ya pili.
Naam.
Ni kwamba ukiangalia mahali kama Israel ama Palestine, Syria, na hizo manchi zenye Waislamu wanaongoza, unapata kwamba iko
Na kasauti weka juu kidogo ndio nikupate.
Iko ma groups ambao ukiangalia ina terrorize. Hata hapa Kenya kumeshafika watu kama Al-Shabaab, Boko Haram, Hamas, na wale na ISIS ambao ni kubwa, yani umbrella yao. Kuna uwezekano kwamba Waislamu wanachangia, kunao kitu wanachangia Hapo ndani.
Mimi naona swali yako nzuri sana, kwa sababu pia hapa Kenya umesahau kuna kundi kama Mungiki, kuna Chingororo, kuna 40 Brothers na wengi ni Wakristo. Wakristo wanachangianga hapo pia.
Nafikiri ukisema hivyo naona ni kwamba ukisikia ni Chingororo, hiyo hata hiyo sio Wakristo.
Bas, kama sio Wakristo hata ISIS sio Waislamu.
So wewe unaruka maisha.
Sijarudi kwa question yako kwa sababu tulia.
Unaruka tu. Unaruka tu.
Nimekuambia hivyo kwa sababu hivi kundi, kwa mfano Mungiki, ukimshika ule wa mtu wa Mungiki ataitwa Peter labda Ngugi, anaitwa John fulani.
So
Nawa sawa. Naye huyu mtu wa Al-Shabaab labda ukishika utampata anaitwa Muhammad fulani. So nini kinachokusababishia useme yeye ni Muislamu, Waislamu wanahusika? Ni kikundi ya watu haramu. Sasa ukisema hivyo ni kuniambia pia Wakristo watakuwa wanachangia katika hizi vikundi ambao kuna watu wanajiita Wakristo pia. So wale ni watu ambao hawako katika nini misingi ya Uislamu, kwa sababu Uislamu haijafundisha mambo kama hayo. Sheria ya Uislamu iko tofauti na makundi ambao wanaweka. Ugaidi hauna dini, mtu yoyote anaweza terrorize watu vyenye anataka, na serikali ndio inachukua hatua inamnini. Kwa mfano mimi wakati hata nazaliwa hapa Kongo na niishi Kongo, watu wengi ni Wakristo, wamekuwa terrorized mpaka leo, watu wanahama Kongo wanakuja Kenya. Sasa huwezi sema ati kwa sababu Kongo Wakristo ni wengi, sasa wa Kongo Wakristo ndio wanaweka hiyo. Wacha hiyo, hapa Rwanda kulitokea mambo ya genocide. Watu waliuawa, waliuana sijui milioni ngapi, na wengi walikuwa ni Wakristo, tusidanganyane, hapa Rwanda walikuwa ni Wakristo. Rwanda si waliuana ile wanaita Tutsi na nini. Sasa hatuwezi chukua kundi haina dini, na ndio serikali inadili na mtu individual. Ni kama mwizi. Mwizi hana kabila. Huwezi sema ati Wakikuyu sisi ndio waizi. Hakuna, kwa sababu ukienda jela utapata kuna mwizi Mjaluo, kuna mwizi Mkisii, kuna mwizi Masai, kuna mwizi huyu. Mwizi hana kabila. Mwizi ni mwizi. Sasa wewe huwezi kuwekea ati kabila moja ndio waizi, hapana. Hivyo hivyo ndio ugaidi hauna dini.
Sawa, unanijibu hivyo, lakini hata nikiangalia vichwa ya watu na vile hiyo swali nimeuliza, watu wengi mostly wanasema Al-Shabaab na hao wengine lazima ni watu kutoka Waislamu.
Hiyo ni kitu, ngoja kidogo. Hiyo ni kitu watu wamelishwa. Kwa sababu ingelikuwa hawa ni watu kutoka Uislamu, nchi ya Kenya haingeandika watu kwa security watu ambao ni Waislamu, si watakuwa ni Al-Shabaab. Lakini nchi ya Kenya haiendi hivyo unavyoenda wewe. Ukienda kwa DCI utapata Waislamu wako, Wakristo wako, kwa sababu wanajua wale ni watu individual ndio wako na tabia mbaya, si wote Waislamu. So huwezi chukua kagrupu kadogo ukajaji watu, hapana. So hiyo ni watu na wanafanya nini na wafuate Qur'an, sheria ya Qur'an. Sheria ya Qur'ani katika nchi ya Kiislamu kuna namna inavyonini, na wale wakishikwa hukumu yao ni kuuawa, kwa sababu ukiua unafaa uuawe, kwa sababu wanaua watu ambao hawapigani na wao.
Ya, saa kwa Quran sijasoma lakini nasikia. Iko kitu mnaita holy war. Sasa sijui hiyo iko ama hakuna.
Hiyo ni propaganda. Ndani ya Qur'ani sijaiona aya inasema kuna holy war. Kama kunayo yoyote ako nayo alete. Mimi nimepitia madarasa kidogo, bado mwanafunzi, lakini sijaiona kuna kitu inaitwa holy war. Kama iko alete. Yoyote ambayo ako nayo alete. Kama uko na nini ya kugugo Google mahali kuna aya inasema kuna holy war, hakuna. Lakini katika Qur'ani kunaruhusiwa kupigana.
So sio mbali na chenye tunasema.
Kuruhusiwa kupigana ni kama nchi ya
Ukiruhusu wafuasi wako wapigane, inamaanisha kwamba unaambia wafuasi wako mkienda lazima mtetee Uislamu. Na hiyo kutetea Uislamu ndio inasema kwamba popote unaenda lazima upigane. So that is why
Sasa wewe unaweka yako. Katika nchi ya Kenya, katiba ya Kenya inaruhusu wa Kenya kupigana. Lakini wanapigana, ndio tuko na jeshi ama jeshi wanakulanga ugali peke yake?
Lakini sio watu, sio raia.
Jeshi ni si watu, jeshi ni watu, ni ndugu zetu.
No. Ala, wanapigania nchi.
Wanapigania nchi ni
wako na uniform. Sio
kabla ya uniform. Unajua nataka nikuweke vizuri. Nataka nikuweke vizuri. Jeshi ni watu wamewekwa katika nchi, wanapewa chakula, wanakula vizuri ili waende wakapige mpira ama waende wakafanyeje?
Najua ukisema hivyo ulikuwa unasema watu kama Chingoro na wengine.
Tulia, 22:39. Unajua nyinyi mmekulishwa mambo ya nini? Katika Uislamu, dini ya Uislamu ina guide mpaka iwe na jeshi. Katika nchi ya Kiislamu inagaidiwa na Qur'an. Ukiona nchi haina jeshi ndio unaona kama Haiti tunaisaidia na polisi. Kwa sababu nchi ya Haiti hawakuwa na jeshi, ndio wamenyoroshwa. Lazima muwe na protector, na ndio unaona Kenya tuna jeshi. Ukidhubutu tu kuingia Kenya tunaachilia. Unanyoroshwa baba. Na hataenda kukula na wewe ugali, hapana. Sikiza 22:39.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa.
Sikiza, wanaruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Nchi ya Kiislamu ukienda kuiattack, wale wanajeshi ambao wako kule wameweka nini na ni Waislamu, wanaruhusiwa kupigana nawe kwa sababu umeattack nchi ya wenyewe.
Sasa wacha nikuulize, ukisema hivyo wanajeshi, wanajeshi wa serikali ya hiyo nchi ama ni wanajeshi ambao Waislamu?
Si ni Waislamu, kwani watakuwa Wakristo?
Kama dini, kama dini. No. Nasema ni jeshi wa serikali ya hiyo nchi.
Kwa sababu hiyo nchi ni ya Kiislamu, hao wanajeshi ni Waislamu. Sasa guide yao, katiba yao ni Qur'ani.
So wale wanajeshi wa Kenya yenye wanalinda Kenya tunasema ni wa hiyo nchi, sio wa Kristo ama sio Waislamu. So sababu tunamaanisha nini sasa?
Wewe unaonekana hauna nini, hauelewi. Katika nchi ya Kenya kuna wanajeshi Waislamu, kuna jeshi wa Kristo.
Kuna jeshi sawa, lakini wanachunga wapi?
Lakini tulia.
Wanachunga wapi? Kenya.
Nataka nikupe nini? Katika nchi ya Kenya hawatumii sheria ya Wakristo wala ya Waislamu, wanatumia katiba.
Sheria ya Kenya, ya Kenya, ya Kenya.
Na nipata vizuri eh? So sijui shida yako kubwa ni gani? Maana sijakupata mpaka swali yako.
Haya, sawa.
Wewe unataka uje unipige mimi nikae tu nianze kulia uende. Katika Uislamu uoga imekatazwa kwanza.
No.
Unasikia? Ni heshima tuko na, lakini shida yako gani?
Shida yangu ni kwamba my problem ni kwamba kwa nini mtu kama Al-Shabaab ambao umekuwa sasa utaka kumnimalizia, ambao umekuwa trained na umefunzwa Kiislamu, umesoma Kiislamu, yeah, umesoma Kiislamu
Sasa wewe ukimpa Nani? Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Wewe uko na propaganda nyingi sana.
Sasa unaniita propaganda
Aliyekuambia Alshababu wamesoma Uislamu nani?
Kwa nini sasa?
Ulikaa na wao wakakueleza?
No.
Maanake wewe unaweza kuwa uko na evidence nzuri, kwa sababu sisi hatuwajui, hatujakaa na ulikaa nao wakakwambia wamesoma Uislamu.
Ukisikia hata
Hata wengine ni Wakristo wanaenda ni kazi wanaenda. Sasa
Jamaa wamesema wako na Wakristo
Kuna Wakristo wengi sana wako huko
utawapata wengine wako kazi kwa sababu ni watu wanapigania labda benefit zao na nini. Wewe ukija katika hapa, wacha nikufunze kitu. Lete hoja katika Qur'ani, uniulize hii aya imesema hivi, je, mnaitekeleza? Lakini sio nione kikundi pale alafu nikuje nikuulize. Ukienda Central Africa kuna vikundi nyingi ya Wakristo wanaua watu hapa Central Africa.
Sawa, ilikuwa wacha nimalizie hivi.
Sawa? So katika Uislamu, Uganda
Uganda hivyo hivyo.
Wacha nimalizie hivi.
hivyo hivyo.
Wacha nimalizie hivi. Najua wakati nilianza nikakuuliza ma lessons ambao inafunzwa pale madarasa. Sasa wakati nilikuja kuingilia hiyo maneno ya makundi nikafikiria labda nyinyi labda hii dini inafunza watu kulinga watu waende mpaka kwa vita. Yeah.
Wewe ni propaganda umelishwa. Wacha nikueleze vizuri. Wewe umelishwa propaganda kwa sababu ukiona mkubwa wa DCI ni Muislamu na labda amesoma madrasa hata kuniliko na mbali sana. Unanipata eh? So hakuna madrasa unafunzwa ati kitu kama hiyo. Hiyo ni story mnawekewa ati kwani wewe unadhani serikali ya Kenya haina intelligence ya kuangalia kile kitu inaendelea?
Sawa.
Sasa hiyo ni propaganda ambayo mnaeleshwa tu, mnalishwa propaganda, lakini kuna wanajeshi wako Waislamu wamejaa.
Hao wanajeshi walioko huko na Waislamu wengi.
Hata 1982 mwenye aliokoa ilikuwa 82, si alikuwa ni Mahamudi, ni Muislamu na hayuko hata hai, na alikuwa ni komanda hapa Maruni. Sasa wewe unasema Waislamu na tena tukirudi huko utasema mwenye alikuwa anapindua ni nani? Ni Mkristo. Sasa nitasema Wakristo ni magaidi? Wewe wacha story hizi, ni story za huko Pakawa. Sasa wewe elewa, wacha ati nini? Kwa sababu tukirudi hivyo sasa tutasema basi Wakristo ni wabaya, si unaona wanafunzi wa kwa kanisa wakuja wapindue, sitakuwa ni hiyo, tunaenda hivyo. Hatuendi na hias, tunaenda na maandiko. Sawa, eh? Tunaenda hapa na maandiko. Uislamu ni haramu kuua mtu ambaye hana hatia. Katika Uislamu ni halali kutengeneza kama nchi ni ya Kiislamu jeshi ambayo itaongozwa na Qur'an na ina sheria. Huwezi kwenda kuua mtu ambaye hakuui.
Sasa nikuulize,
Kila kitu iko na sheria zake. Hatuendi na kichwa ya mtu. Uliza swali ya mwisho tuende kwa maswali mengi.
unajua unanirudisha nyuma.
Sababu nasema Uislamu inatengeneza serikali, sio serikali tena ya hiyo nchi.
We kuna kitu hujaelewa. Na kueleza hivi, na sijui nimrudishe nyuma ama nimrudishe wapi. Hata wengine wanaona understanding yako ndio iko nini sana, iko juu ya time understanding yako inaonekana iko chini sana, lakini karibu tusikie maswali ya huyu kijana. Naye aliniambia ati anatakanga juzuu, hajui tofauti ya juzuu na Qur'an. Juzuu ndio hiyo tunafunza madarasa. Utakuletea juzuu siku moja uone. Inaitwa juzuu amma, ndio unaanza nayo madarasa. Kwanza kaka yetu sio kupenda kwake, wamepewa propaganda nyingi sana kuhusu Uislamu. So wanaelezwa oh, Waislamu sijui wanafunza hii na nini. Nchi ikiwa ni ya Kiislamu, inatawaliwa dola ya Kiislamu, hakuna katiba. Katiba ya ile nchi inakuanga ni Qur'ani. Sasa Qur'ani ndio itaongoza ile jeshi, ndio itaongoza rais, ndio itaongoza kila mtu vyenye atafanya. So Qur'ani ni katiba tosha kutoka kwa Mungu, lakini haijasema ati ukatengeneze vikundi yako haramu, hapana. Sasa kaka, ku understand yake ndio hivyo. Wewe wanakuita nani?
Naitwa David.
David. Asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. Ehe, swali yako gani kwa leo? Mkristo ama?
Mimi ni Mkristo.
Asante, swali yako kwa leo.
Swali yangu kwanza, nyinyi Waislamu mbona nywele zenu hazifanani? Juu kuna Waislamu wengine nywele ni tofauti, wengine sasa sijui, hebu nieleze.
Asante. Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni. Ni swali nzuri sana ameuliza. Hivi Wakristo wote wanafanana nywele zao?
Asante, nywele zenu, hebu nipe Ufunuo 9:8.
Ngoja kwanza.
Ndio nijue.
Ndio
Ndio nijue sasa kuna si Wakristo nywele zinafanana.
Oh.
Juu hao watu wote nywele zao ni ngumu ama hao watu eh? Sio huyo ndugu yangu nywele yake ni ngumu. Ndio. Sijui kama mnielewa.
Walai Wakristo wana vituko. Sasa
Iko sawa.
hata atakuja aniulize kwa nini kichwa yangu ifanani na kichwa ya wale wengine. Hii ni maumbile ya Mungu bana.
Hapana, wacha kuweka soma hiyo kwanza.
Msome.
9 ngapi?
Eh?
9:8.
9:8, hebu soma.
9:8 inasema kitabu cha Ufunuo. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake,
Hebu sia sababu.
na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba.
Sasa asante. Sasa mimi swali yangu ni kuna Waislamu wa Somali. Kwanza ndugu yangu, si wewe ni Mkikuyu? Ni swali.
Hebu lete swali yako kwa sababu hiyo ni ukabila umeingia.
Nataka kujua tofauti ya Waislamu.
Kwa sababu kwanza swali yake alikuja hivi ati kwa nini nywele zetu hazifanani? Kwa mfano mimi ni Mkikuyu na Wakikuyu wengi nywele zao sio ngumu sana, kuna ile soft, kwa sababu Wakikuyu ukiangalia wametokea katika hii mambo ya Ethiopia kulingana na geography wenyewe wanasema. Wacha wale wanasema sijui Kongo. Alafu ukiangalia kuna Waluya, kama huyu ni Muislamu ni Mluya, nywele yake ni ngumu. Unaona? Na yangu pia ni ngumu, sio soft vile. Ukienda kwa Wasomali kwa sababu ni Cushite. Cushite ni hao wametoka pande ile, nywele zao ni soft. Ukienda kwa Waarabu hivyo hivyo. Ukienda nini, kila kabila kuna Muislamu, kuna Wakamba Waislamu. Sasa nywele ni maumbile ya Mungu kulingana na vyenye Mungu alikuumba anavyotaka. Sasa sijui huyu na Wakristo wote hawafanani nywele. Ukienda kwa wazungu wale ni Wakristo nywele yao wengine ni soft. Ukienda kwa Waarabu wale Wakristo nywele yao ni soft. Sasa na Muhindi ambayo ni Mkristo yuko, kuna Muhindi ambayo ni Muislamu. Kama Kamlesh Pattni nywele yake ni nini? Ni soft. Si ni pastor.
Asante, asante.
Sasa
Muhindi sasa
shida yako ni gani haswa? Kwani Mungu wenu anasema anachukia nywele ama anachukia nini? Yetu imeumbwa na Mungu. Hiyo Mungu wenu kuna manywele anachukia? Ama ni swali hana, na ndio uanga na mwambia atulie mpaka apate swali.
ndugu yangu,
Shida yako ni gani haswa?
Muhindi ni Mwafrika. Ukiniambia Muhindi ako na nywele nini nyepesi. Muhindi si Mwafrika.
Sasa swali yako ni gani? Unataka hii nywele yangu ndio hii nywele yangu, unataka iwe namna gani?
Swali sasa mimi nakuuliza swali.
Hii nywele yangu ndio nauliza, unaitaka iwe namna gani?
Mimi naona wewe ni Mkikuyu na nywele yako ni ngumu kuliko Waislamu wengine.
Ulete swali, unachelewesha wakati.
Haya, wacha tuchukue swali lingine. Haya, lete swali brother. Lete swali brother.
Inaonekana Mungu wake hataki nywele ngumu.
Kuna mwingine? Unajua Wakristo mtakuja kunisaidia hapa kwa sababu watu ni kama maswali yanaisha. Yaani mtu anakuja sasa mwisho ataniuliza kwa nini mimi ni mfupi na wengine ni warefu. Si hiyo ni Mungu anaumba hivyo. Jameni bana, Mungu anaumba anavyotaka. Mwingine wako na pua imechomoka, mwingine ni kadogo, ni maumbile ya Mungu. Mwingine kama mimi kichwa yangu ni kubwa, mwingine kichwa ndogo. Hiyo ni maumbile ya Mungu. Sasa wewe unataka kunikosoa mambo ya Mungu bana? Mwingine ana ndevu, mwingine hana. Na ndio unaona ndevu katika Uislamu inaingia ni sunna. Wale ambao zinatoka anaweka, ule ambaye hana hapati dhambi. Sasa wewe unaniambia ati wewe lazima ukuwe na nywele nyepesi. Sasa nitatoa wapi? Niende nikatengeneze kwa saluni? Ni Wakristo bana. Haya, wanakuita nani?
Naitwa Kevin. Naitwa Kevin.
Kevin, asante. Mimi wananiita Salim. Na usije ukaniuliza nawe kwa nini mikono yangu labda fupi ama nini. Ehe.
Kwa hivyo mimi swali langu, mimi naomba kuelimishwa.
Naam.
Hata kama ni swali ndio kuna maswali itakuja, lakini naomba kuelimishwa.
Naam.
Na najua hiyo ni topic paka na niko na ufahamu inapatikana kwa Qur'an.
Naam.
Kuhusu majini.
Naam.
Ya majini ni nini kwanza? Unieleze majini ni nini? Ndiposa sasa baada ya pale nitakuuliza swali.
51:56 Qur'an, majini ni nini? 51:56.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ati anafanya research ya nywele kuwa ngumu na nini?
Mna mambo kweli kweli. Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Majini ni viumbe wa Mungu.
Kwa hivyo
Majini ni viumbe wa Mungu, wameumbwa kwa lengo la wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ni viumbe vyake aliyowaumba.
Okay. Swali langu ni je,
Naam.
How is it that ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu sisi twaviona? How is it that majini si rahisi kuonana na binadamu?
Asante. Unajua malaika?
Malaika nawajua kwa majina lakini si kwa
Usai waona? Usai waona malaika?
Bado.
Eh?
Bado.
Oh, so kuna viumbe ambao havioneka? Sio unajua sasa ukiniambia kila kiumbe lazima kionekane, kuna kitu kama upepo. Upepo ni kiumbe cha Mungu na akionekani, na kinaangusha mpaka nyumba upepo. Na akionekani, hakuna mtu asaiona upepo akasema ni ya black ama ni ya white. Haionekani. Na akili iko, lakini hakuna mtu asaiona akili. Hata sauti unaweza enda ukatafuta nani ameongea, lakini akili ya mtu hakuna mtu asaiona hiyo akili. Ati useme hii akili ndio hii inakaa hivi na hakuna. So kuna vitu Mungu ameumba, hata uhai. Mtu haoni uhai, unaweka mtu hata kwa glass, mtu akifa, huwezi ona uhai ikitoka. So kuna vitu Mungu ameumba huwezi kuziona na hii macho yetu, mpaka Mungu akufungue macho. Wakati unakufa ndio utaona. Na malaika wako, hata hapa malaika wako huwezi waona, kwa sababu ni viumbe wameumbwa kwa hiyo uwezo. Mungu amewaumba, huwezi waona. Majini pia wako, lakini huwezi kuwaona na hii macho yetu. Mungu anaumba anavyotaka. Kuna viumbe ameumba huwezi kuziona, lakini ziko anavyotaka Mwenyezi Mungu. Hata shetani yuko na huwezi onana na shetani. Tuseme nilipiga kona nikapatana na shetani, hamna, lakini yuko. So viumbe wako ambao hawanaonekana na wengine ambao huwezi waona, na wako na ni viumbe wa Mungu.
So kulingana na Quran, sijui kama ni ukweli, ndio maana nimesema unielimishe. Sijui kama ni ukweli ama pia ni propaganda, lakini usiseme nimefunzwa. Ya kwamba kuna majini ambayo mwanadamu anaweza ishi nayo. Yaani hizo viumbe na nazungumzia majini, mwanadamu anaweza ishi nayo. Yaani kuna majini ambayo ni majina ambayo yameokoka na majina ambayo hayajaokoka. Yaani kuna majina ambayo yanamtambua Mungu, juu ni viumbe, inamtambua Mungu na wengine hizo viumbe vya majini vingine havimtambui Mungu. Kwa hivyo sijui kama ni ukweli kulingana na Quran ama ni uongo.
Kwanza umechanganya swali yako. Umesema kama unaweza ishi na majini. Kwanza kitu ya kwanza huwezi ishi na majini. Wawe wazuri, wawe wabaya, huwezi ishi nao kwa sababu ni viumbe ambao huwaoni.
Sasa huwezi ishi nao kwa sababu hujui ni wazuri au ni wabaya, haikubaliki. Katika Uislamu ni haramu, itaingia katika shiriki. Lakini katika majini, kwa sababu wameumbwa lengo na makusudi wa muabudu Mwenyezi Mungu, kuna wale wameamini na kuna wale wamekufuru, maanake makafiri wako.
Kwa hivyo kuna majina ambayo yanamwamini Mwenyezi Mungu
kabisa, wako 100% wako.
Kwa hivyo hawa ambao wameamini Mwenyezi Mungu lakini hawaruhusiwi bado kuishi na mwanadamu ama wanaruhusiwa?
Hawaruhusiwi kwa sababu wako katika ulimwengu wao. Majini katika elimu tunaofundishwa katika Uislamu, wako katika nini ulimwengu wao, wana magari, wako na kila kitu na teknolojia yao kivyao. Sisi hatuwaoni. Wao wako mpaka na viongozi wao kivyao, wanafanya mambo yao kivyao, wana mahakama zao kivyao. Wao sisi haturuhusiwi kuinterfere na wao. Ni kama malaika. Malaika wako na amili wao, kiongozi wao ambayo ni malaika Jibril. Malaika wako na sheria zao na nini Mungu amewawekea. Sisi hatu interfere na mambo yao. Sisi tumepewa sheria ya binadamu. Tumeambiwa tusishirikiane na hizo vitu. 8:2 Qur'an. Usije ukashirikiana na chochote kama hicho. 8:2 Qur'an. Sisi tuko na maisha yetu kivyetu. Na ukiona mtu tu akishirikiana na jini anakuwa mshirikina. Maana yake asa mkufuru Mungu hata yeye. Na ule jini pia amekufuru Mungu, ndo wanafanya ukafiri wakiwa wawili. Sasa sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Hakika wanaoamini kweli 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 ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi. Hawana kuamini mizimu,
hawana kuamini mizimu, wala hawaamini mapango, wala hawaamini mashetani,
wala pango, wala shetani, wala makaburi, wala mengineo,
wala mengineo. Sisi Waislamu tunaambiwa hiyo hatushirikiani nao, hatuamini sisi kabisa, kwa sababu wao wako katika ulimwengu wao, sisi tuko ulimwengu wetu. Sisi tunafuata ile sheria Mwenyezi Mungu ametuamrisha, tuswali mara 5 kwa siku, tuishi na jirani wetu kwa wema, tufanye hivi. Kama wewe Mkristo, tunaambiwa wewe ni karibu kwa urafiki na Waislamu, ukija tunakufunza, ukikataa tunakusindikisha, unaenda mpaka kwenu mahali unataka, wala tusije tukakuchuna.
Kwa hivyo ni propaganda kusikia ya kwamba Waislamu wengi wanapenda kuishi na majini.
Hizo ni story za ajaba. Unajua sasa story unaweza piga yoyote. Hata mimi naweza piga story nikasema Wakristo wengi wanapenda uchawi. Hiyo ni story yangu. Unaona? Hiyo ni story yangu. Sina evidence kwa sababu kama niko nao ningetoa, unaona eh? So hiyo ni story ya mtu. Mtu anaweza piga story yoyote anayotaka. Hiyo ni story yake. Sisi huwa tuna deal na evidence vyenye ziko. Story ni nyingi. Wewe hata umesikia ndogo. Si mimi niliambiwa ukiwa Muislamu natolewa matumbo. Ati mtu akifa uanga anatolewa matumbo. Na nimeenda mazishi yote ni uongo. So stories ziko nyingi za uongo. Unajua kitu ambao kikijulikana ni kizuri lazima kirushiwe mawe, kwa sababu kinajulikana hiki kitu ni kina matunda. Hata wewe saa hii labda unaweza ona watu hawana haja na wewe, lakini Mungu akikubariki uanze kutembea na Range Rover, itasemekana mpaka kwenu. Utasikia hata mtu labda ni kazini yako atasema fulani anaabudu shetani, Freemason ule fulani, na kumbe Mungu tu kakubariki tu, lakini nyumbani unaambiwa hata ni Freemason.
Utasikia wewe ni Freemason,
Ni Illuminati tena watasema. Na kumbe Mungu tu wewe umeenda umepiga kadili zako huku na wanaume, mmefanya kabiashara kameingiana, ukatajirika, ukaenda na Range Rover kako kadhati. Range Rover siku hizi inafika mpaka 48 million bana. Unatembea na kako ka 40 million hivi, watu watasema ye ule ameabudu majini bana, ule ameabudu shetani. Hawaamini kuwa Mungu ana uwezo wa kukupa. So utasemwa kwa sababu uko na matunda. Lakini kama huna matunda, wewe unakunywa chang'aa zako, hakuna mtu akupiga story yako ya kazi gani?
Wewe utasahaulika tu.
Wewe utasahaulika tu.
Sasa
Itakuwa dakika 30 eh? Asante eh.
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Nyinyi katika msikiti ama nyinyi katika Uislamu, nyinyi mnatumia mbinu gani kujua ya kwamba huyu mtu ni mtu labda kuna vitu ni muovu?
Naam.
Kwa sababu pia yeye mkienda kuomba ile siku ya Ijumaa pia yeye anaomba, pia yeye anafanya mambo yake. Nyinyi mnatumia mbinu gani kujua ya kwamba huyu mtu ni muovu na astahili kutangamana na nyinyi?
Asante sana. Kwanza sisi hatuko na mandate tumepewa na Mungu ya kuangalia watu waovu. Hatuna hiyo mandate. Hiyo mandate ni ya Mungu. Sisi hatuna judgment ya kujaji mtu ni muovu ama ni mzuri. Hiyo ni ya Mungu. Kwa sababu Mtume anasema atakwa huna, imani iko kwa roho, na sisi hatujui roho ya mtu. Anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kufikisha, na kwa msikiti tunafanya kitu inaitwa fadhakir, maanake kuwakumbusha watu waache kufanya uovu. Lakini kufuatilia mtu, Mungu ametukataza, Mtume ametukataza, tunaambiwa watajasasu, tusichunguzane. Unaenda kumchunguza mtu wa nini? We fanya wema wako, lakini mtangazie huu ndio wema.
Si kwenda kukuangalia ati sijui jana umelala na nani, hiyo hapana, hiyo ni ya Mungu. Ni wewe upime nafsi yako, usifanye maovu. Kazi yetu katika Uislamu sio kuangalia makosa unayofanya. Kazi yetu ni kukueleza uachane na makosa. Kama unayafanya, achana nayo, kwa sababu Mungu ataenda kukuchoma. Unaweza kunificha mimi, lakini huwezi kumficha Mungu. Lakini si kazi yetu sio kwenda kuangalia watu ati kuwapima na ratili ati huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Hapana, hiyo hakuna, labda kanisani kwenu.
Kwa mfano mimi ni mkafiri. Kwa mfano mimi ni mkafiri. Mimi siendangi kwa msikiti wala kwa Ukristo ama kwa kanisani. Na mimi nimeona karembo kazuri ka Somalia ka Muislamu. Na tumekubaliana nako. Ni lazima mnisilimishe ndo nikaoe.
Hiyo hauwezi silimishwa, kwa sababu ukisilimishwa ndio uoe, hiyo ni uovu mwingine. Kusilimu, mtu anasilimu kwa ajili ameona ukweli. Tukikusilimisha ili uoe yako kalembo, alafu kesho yako kalembo kakufe, utarudi katika Ukristo wako, kwa sababu kale kalembo hakuna garantia ataishi milele. So wewe unasilimu kwa ajili ya Mungu, hausilimu kwa ajili ya mrembo wala kwa ajili ya kitu chochote. Haikubaliki kusilimu kwa ajili ya kuona mrembo, ni uongo hiyo, na hutakuwa Muislamu bado. Silimu kwa ajili ya Mungu.
Na kama una mpango huu aboti.
Aboti hiyo mpango kama ilikuwa ati unataka usilimu ati ndio uoe yako karembo, aboti hiyo mpango, hakuna hiyo. Na hiyo shahada yako haitakubalika na Mungu. Mungu anataka unasilimu kwa ajili ya kujua huu ni ukweli, kwa sababu mrembo unaweza muoa leo, kesho mkakosana na akaenda na akaolewa na mtu mwingine. Sasa wewe itabidi uache dini kwa sababu kilichokupeleka kimeondoka. Leo unaweza enda ukaambiwa na mtu silimu nitakupa kazi, akakupa kazi, kesho akakufa, ndugu yake akakufuta hiyo kazi, itabidi utoke katika Uislamu kwa sababu kazi imeisha. Sasa wewe usisilimu kwa ajili ya kazi wala kwa ajili ya kitu chochote. Silimu kwa ajili ya la ilaha illa Allah, sio kwa ajili ya mtu yeyote. Uislamu hainanga kona, hapana.
Moja kwa moja kunyooka.
Moja kwa moja tunakuambia ukweli mahali iko, kwa sababu ukisilimu kwa ajili ya kupenda kwako na ajili ya nafsi yako, hata upate matatizo gani utavumilia, utakuwa na subra.
Nikuulize swali.
Uliza.
Katika Qur'ani kuna vitabu za Injili.
Katika Qur'ani hakuna vitabu vya Injili.
Kuna kitabu
Katika Qur'ani kuna habari, baadhi ya habari zilizokuwa katika Injili.
baadhi.
Lakini baadhi ya habari zilizokuwa katika Injili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa. Katika Qur'ani kuna baadhi ya habari zilizokuwa katika Taurati ambazo Mtume anakumbushwa. Lakini sio ati kwamba Taurati iko kwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu chake kivyake na Injili ni kitabu chake kivyake.
Mimi nataka nikuulize swali ili nipate faida
Lete. Lete.
na usinifiche.
Sasa nakuficha nini? Hapa ni para uwanja. Sasa usani hukumu na sijauliza.
Inasemekana ya kwamba kuna Qur'ani ambazo zilikuwa zimeandikwa kule nyuma na zikachomwa. Zilikuwa na makosa gani zile Qur'ani ambazo zilichomwa?
Asante sana. Labda hiyo iwe hadithi pia ya Abu Nuwasi, kwa sababu sina hiyo aya.
Si hadithi, si hadithi. Kama ni hadithi,
Ulitoa wapi hiyo evidence?
Sunday nitakuwa hapa nitakuletea hiyo nini.
Nini hiyo?
Nitasoma hata kama ni Qur'an ama Biblia nikuletee.
Ngoja kwanza. Yaani utasoma Biblia uniletee kuna mahali Qur'ani zilichomwa?
Hapana, nitasoma Qur'an nikuletee.
Hiyo habari umepata wapi?
Basi kama utapata Sunday hakuna shida, nenda leta.
Swali langu lingine.
Lakini isiwe ni habari ya Abu Nuwasi.
Si Abunuwasi. Si Abunuwasi.
Iwe kwa Qur'ani au hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa sababu mambo ambayo sisi tunakubali ni haya mawili, mbili mbili Qur'ani. Hatukubali stori za watu, hapana. Na kuna jamaa hapa jana pia nilimwambia habari za watu hatukubali, kwa sababu mtu anaweza piga stori zake akaandika vitabu vyake kivyake, hizo hatukubali. Tunakubali vitabu viwili tu peke yake vimeambiwa mbili mbili Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sisi tunaamini maneno ambayo yamesemwa na Mungu na mtume wake. Mambo ingine kando ya hiyo hatuamini, kwa sababu reference yetu ni hii Qur'an. Kabla hujaenda kitabu kingine chochote ni Qur'an. Ikikosekana kwa Qur'ani, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Lakini sio mtu amekula ugali hapa Kiambio akaandika kitabu chake, hiyo hatuwezi fuata.
Hiyo vitabu vingine tunavitaka magazeti.
Swali lingine. Swali lingine.
Uliza hiyo ya mwisho.
Nabii Muhammad, mnamuita Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu Nabii Muhammad alifanya kazi yake ya huo unabii kwa muda gani akiwa hapa duniani?
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari zake hizo za kufanya kazi zimeandikwa sasa katika hadithi. Maanake habari zake, amepata utume akiwa na miaka 40, amekaa Maka miaka 13, akaenda Madina miaka 10, akafanya kazi ya kutangaza la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah katika miaka 23, akafariki Madina, akazikwa Madina. Amefanya kazi ya dawa miaka 23, amepata utume akiwa na miaka 40. Hiyo ndio historia yake. Nanipata vizuri eh? Sasa kama uko na swali utakuja kesho. Manake muda nao unaisha.
Swali la mwisho.
Tulie hiyo ya mwisho. Muda nao naambiwa unakimbia, nipatie zawadi niko nayo hapa kidogo. Kuna watu walikuwa wameniomba zawadi. Zawadi ama? Swali nayo ndio eh? Hiyo nayo time imekimbia sana. Kuna hao walikuwa wameniomba hizi Qur'ani tuwapatie ndio waweze kusoma, waweze kujua haki mahali ilipo. Zilikuwa 4. Ama zimeisha? Aya. Sasa kesho nitaleta basi. Hapa kuna pamphlets ziko hapa ambazo ni nzuri sana. Kuna huyu alikuwa Muhammad Ali, namna alivyosilimu wa kutoka nini. Kusubirini tu utaipata tu. Hii utaipata, usiwe na wasiwasi. Hii iko utapata, inafunza Uislamu, namna ya kuvaa hijabu. Ay. Sasa mtanini? Sasa mmenikoroga kabisa. Ziko nyingi hizi mtapata, ziko nyingi. Hii ziko nyingi. Tulieni, hizi ziko nyingi mtapata. Na watu wanapenda kusoma. Ziko nyingi hizi ziko. Hata mkitaka kesho nitawaletea ingine. Pole pole tu. Hizi ziko nyingi za kusoma. Umebaki ingine? Na ule amechukua mbili anaweza mpatia mwenza. Zimeisha. Nitakuja nazo kesho. Naona watu wanapenda kusoma sana. Za kizungu hizi. Tatafuta za Kiswahili pia. Nzuri sana za kusoma, ujue Uislamu umeanza wapi. Kuna ingine inafunza hijabu, mambo ya wanawake. So unaweza mpatia mwanamke ukiwa uko naye karibu jirani ajifunze. So nitawaletea material. Niliwaambia sisi hatufichi elimu, tunawaletea material mjisomee. Maswali mkipata mlete. Qur'ani nawaletea. Na kuna ule alisema juzuu ama ati tunasoma, nitakuletea juzuu uone venye imekaa na juzuu ni nini. Na huwa ndio inaanza na huyu ako nao, nitakuonyesha juzuu ni nini na Qur'an nini, vitu mbili tofauti. Nitakuletea uone kila kitu, maana hatutakangi propaganda. Tunamaliza tunasema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.